المسك فاح المسك فاح لما ذكرنا رسول الله، والنور لاح النور لاح لما حضرنا أبا زهراء. المسك فاح المسك فاح لما ذكرنا رسول الله، والنور لاح النور لاح لما حضرنا أبا زهراء. أشكي لمين وجدي وحالي وأقول لمين النبي غالي أشكي لمين وجدي وحالي وأقول لمين النبي غالي، إيه اللي غير أحوالي غير الغرام برسول الله.
الله الله، الله الله.
المسك فاح المسك فاح لما ذكرنا رسول الله، والنور لاح النور لاح لما حضرنا أبا زهراء. يا صاحب القبة الخضراء اللي علينا بالنظرة يا صاحب القبة الخضراء اللي علينا اللي علينا اللي علينا بالنظرة، هز الهلال يا أبا زهراء واعطي لكل محب منى.
الله الله، الله الله.
المسك فاح المسك فاح لما ذكرنا رسول الله، والنور لاح النور لاح لما حضرنا أبا زهراء. طول عمري بتمنى أشوفك وانظر جمالك وأبوسك طول عمري بتمنى أشوفك وانظر جمالك وأبوسك، صبرت نفسي بأحاديثك وأقول لابد في ليلي أراك.
الله الله، الله الله.
المسك فاح المسك فاح لما ذكرنا رسول.
Yaonekana tokea msikiti.
Sio kwa sababu ni hisabu ama katika idadi ambayo kwamba tunaiona hapa ni idadi ya hapa hapa tayari kwenye baadhi ya jamii katika sisi, lakini kiufupi kabisa wengi hasa ni kwamba hatuko nao hapa. Sababu tuseme kama hawa hii safu zote mbili ni wanafunzi ambao kwamba sasa kuna kama mwezi mmoja hivi kuweza kuwafikishia baada ya kuwa tuna miaka miwili hatujapata ustadhi ambao kwamba ni kuendeleza. Lakini kiufupi masuala ya ibada mara nyingi katika hasa katika siku za Ijumaa na siku zingine ambazo kwamba ni zenye kukusanya watu kwa wingi wao hautoshi. Lakini swala za kawaida mara nyingi unaweza pia kama kawaida kiwango cha kawaida. Lakini
tuseme kama wakati wa skuli zikiwa wazi zile secondary school na primary, waumini wakija Ijumaa hawatoshi.
Haitoshi.
Na taratibu ya msikiti huu huenda vipi? Yani swala tano za swaliwa vipi?
Swala tano alhamdulillah, nasimamisha kwa fupi, swala tano zapatikana, swala tano na baadhi ya jalsa ambazo kwamba pengine tumepata nafasi kuweza kueleza mawili matatu, tunakuwa na mawaidha ambapo kwamba tunaelimishana kwa uchache tutakapojaliwa, huwa tunaendeleza hivyo. Kupata mwanya tunafundishana, kupata mwanya someshana mawili matatu, swala tano zapatikana kiufupi.
Misahafu iko?
Misahafu kidogo ni kwa haba.
Misahafu ambayo iko sahihi ni hii hapa.
Ni ngapi?
Ni takriban tuseme tu iko kama roughly misahafu 10 ambapo kwamba ndio iliyobaki inatumika.
Na hiyo misahafu 10 yasomeka wanafunzi wasomea au?
Wanafunzi wanasomea. Juzuu ndio kidogo zimekuwa Ni haba.
ni haba.
Na Kuwa na mbinu za kutaka kutafuta zaidi, sababu ilikuwa pengine ilikuwa ni tuwe na madrasa hasa, kwa sababu ilikuwa tunafundisha ule wakati ambao kwamba tunapata nafasi kama mimi, kwa sababu hatufundishi asubuhi mpaka jioni, kwa sababu huwa natafuta njia zingine za kujipatia riziki. Sasa ni baadhi ya masaa. Sasa wale wanafunzi kidogo wametoka hatua, mara nyingi hawezi kupata nafasi ya kuweza kufika kusoma katika ule wakati wa nilikuwa na nafasi, ndio maana unapata hapa. Wala ungekuwa ni madarasa ya kuwa kuna mwalimu ingekuwa ni zaidi ya mara tatu ya hao mara nne ya hao. Sasa hawa ni hapa hapa tayari mzima, lakini kule sehemu kidogo ndio kidogo wanataka ile ambao kwamba kuna madrasa mwalimu yupo permanent ndio waweze kufika kwa wakati ufaao kama ilivyokuwa hapa nyuma.
Sahihi. Nafikiri Pemba hapa mapajua.
Napajua sana.
Pale Pemba sisi ndio tukasimamia, mwalimu yupo na hata huu ndio tulioujenga sisi hapa. Alhamdulillah, kuona bado endelea. Manake nakumbuka alikuwa mwalimu hapa mmoja, hata kija dukani nimemsahau jina, alikuwa na juhudi na yeye
Swali.
Nafikiri alimshinda kwa sababu ya nyumba, alikuwa na matatizo ya nyumba.
Nyumba yaani kwa ufupi in general kwamba nyumba sehemu ya kujisaidia msalani na masala ya maji hakuna kabisa. Sasa ni hali ambazo kwamba zote zinafanya kuona hiyo.
Hakuna birika hapa.
Birika iko ilijengwa zamani kwenye msikiti, lakini kidogo ilifanya cracks ndani, ilikuwa inataka kurekebishwa. Lakini pamoja na hilo pia hilo birika kulingana na umati ambao kwamba sasa ndio umezingira msikiti haliwezi tosha kabisa, sababu ni ndogo sana. Ilikuwa ningekuwa na nafasi labda pengine kheri tuweze kupata hata kama ni kisima, chingwe kama kisima ama pengine
Kisima hapa unajua ni mlimani, ni shida.
Salamu warahmatullah.
Ni shida sana nafikiri kupata maji.
Ama tupate kama zile
Labda kisima inakwenda futi ndefu nyingi sana kwa kupata maji. Kuna watu wamechimba hapa?
Hapa bado jirani ndio wamechimba kama kule mabesheni Walichimba kule.
Anachimba boho leo. Hapa mbele si uko pana
Ndugu yetu anasema kuna huyu Guru walichimba hapo
boholi sio? Hamna hakika.
Zaidi ya 60 kwa sababu kuna What?
60?
Kama 60.
60 basi ni karibu sana.
60 kwenda mbali, kwenda mbele. Sababu kuna mahali kule kulichimba 60 kwamba kama sijui futi 10 na ngapi ndio iweze kufika hiyo sehemu ya maji. Zaidi ya 60.
Basi inshallah. Tumekuja tumeona.
Labda ilikuwa ni tuweze kuwaona wale wanafunzi wale ambao kwamba walikuwa tunawafundisha fundisha kwa kile kichache ambacho kwamba wamekisoma ndani ya mwezi mmoja.
Kuna mwanafunzi gani anaweza kusoma alhamdu? Alhamdulillahi rabbil alamin, nani anaweza kusoma?
Nio Swaleh. Simama usome ile sura ambayo kwamba umefika.
Swaleh huko mpaka sura gani unajua? Iqra ulipata?
Kwa sura ya mbele kidogo.
Iqra ulipata? Soma Iqra. Ndio hapa upata kuchukuliwa.
Kuna sura ilikuwa nimepangia mbele.
Hapa sawa, mwambie some.
Soma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi Saleh bin Hassan.
Tayeb.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. La uqsimu biyaumil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwamah. Ayahsabu al-insanu allan najma'a idhama. Bala qadirina ala an nusawwiya banana. Bal yuridu al-insanu liyafjura amama. Yas'alu ayyana yawmul qiyamah. Fa idha bariqa al-basar wa khasafa al-qamar wa jumi'a ash-shamsu wal qamar. Yaqulu al-insanu yawma idhin ayna al-mafar. Kalla la wazar. Ila rabbika yawma idhin al-mustaqar. Yunabba'u al-insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. Kalla bal al-insanu kalla
Bal al-insanu ala nafsihi basira.
bal al-insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira.
لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسفرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا بل تحب كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق وما صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى. ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر أن يحيي الموتى؟
Bala.
وهذا السلام عليكم ورحمة الله.
Ndio baba, zawadi yako. Barakallahu fik.
Na Sheikh Salim.
Nani?
Someni Salim.
Naitwaje? Nani?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي سالم بن عثمان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم.
To,
Abu Bakar.
Salim. Mashaallah.
Abu Bakar. Simama.
Abu Bakar.
Soma.
Oh, mashallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi
Ismi Abubakar Muhammad.
A'udhu.
A'udhu billah. Ah, bismillah.
Anza a'udhu billah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amin.
Naam, Sheikh Omar.
Abu Bakar. Sheikh Umar.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
اسمي عمر بن عثمان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وفرعون
Wa Thamuda.
وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد فأكثروا فيها
Alladhina taghaw fi bilad.
الذين طغوا فيها البلاد.
الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد.
Fa amma al-insanu
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد.
Ya ayyatuha an-nafs.
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Tayib,
Shamsa.
itaje Sheikh Umar ya?
Shamsa.
Shamsa, wanasema wanaume tu, wanawake wameshindwa. Haya, Shamsa, bismillah. Ismi
Salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Ismi Shamsa binti Hasan.
binti
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Makatam.
Alif nasba a, ta kasra thi, athi, mim dhamma mu, athimu, wa saknau, athimu, nun fatana, athimuna, mim alif fata ja, mim kasra mi, jami, ain dhamma u, jamiu, wa saknau, jamiu, nun fatana, jamiuna, sin alif fata sa, ba kasra bi, sabi, kaf dhamma ku, sabiku, wa saknau, sabiku, nun fatana, sabikuna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa rahmatullahi ta'ala.
Mariam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Maryam bint Athman. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mim fatama lam kasra li, kaf kasra ki, maliki, alif lam nun alif shadda fatana, malikina, sin kasra sin, malikin nasi, alif kasra i, lam nasba la, ha kasra hi, ilahi, alif lam nun alif shadda fatana, ilahina, sin kasra sin, ilahi nasi, mim kasra mi, nun sakna, shin fata sha, ra shadda kasra ri, lam saknal, wa fata wa, sin sakna, wa alif fata wa, sin kasra sin, min syarril waswasi.
Ila
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
naitwa nani? Hewa zi Mariam.
Khair inshallah. Naam, Sheikh Hussein.
Sheikh Hussein.
Jawabu ya Hussein.
Njoo hapa mbele hapa.
Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Hussein bin Salim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir.
طيب.
Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa huwa al-azizul ghafur. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur thumma irji'il basara karratayn yanqalib ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم وعذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهما خزنتها ألم يأتكم نذير؟
قالوا بلى قد جاء
قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء أنتم إلا في ضلال كبير.
شيء
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
تعترف
فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم ما في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أأمنتم ما في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم
ينصركم ينصركم ينصركم
يعصركم
ينصركم.
من دون الرحمن إن الكافرين إلا في غرور.
صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuna kafu na kafu, kwa hivyo hata kuzipambanua sana hizi.
Kuna kazi hapa. Ni sura yote hapa. Barakallahu fik.
Saidina Bilal alikuwa hivyo hivyo pia.
Naam.
Ramadhan Hassan.
Oh, mwezi wa kutisha wa Ramadhani, shahru sawm.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Ismi Ramadan bin Hasan. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wat-tini waz-zaytun wa turi sinin wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Fama yukadhibuka ba'du biddin alaysa Allahu bi ahkamil hakimin.
La
Abu Bakar.
Assalamu
Muhammad Uthman.
تفضل
Muhammad Uthman. Haraka haraka, time zimeenda.
Muhammad Uthman.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi.
Ismi Muhammad Irfan. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shin alif fatha sha ha kasri shari ba mabu sharibun usakun sharibun nun fatana sharibuna. Alif nasba a kaf kasra ki aki lam kasra li akili aki damalu akilu usakun akilu nun fatana akiluna.
Lam damalu. Wa hadha.
Wa assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Abubakar.
Ndio wewe. Huyu mtoto huyu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Muhammad mtakuwa ongezeka. Huyu na wewe Sheikh, naenda huko.
Ismi Muhammad Juma. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kaf alif fatha kaf, kaf alif fatha ka, an kasra in, kai, lam dua manu, kailun, wasakna, kailun, nun fatana, kailuna. Khalif fatha kha, mim kasra mi, khami, dal dua manu, hamidun, wasakna, hamidun, nun fatana, hamiduna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Anza
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi Hamis bin Abubakar.
Hebu angalia saizi yako utapata hapo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'budu wa la ana 'abidun ma abadtum wa la antum 'abiduna ma a'budu lakum dinukum waliyadin.
Ndio.
Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barakallahu fik.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Ustadhi, tosha sasa. Inshallah tumefurahika.
Naam.
Alhamdulillah, haya maendeleo hakadha ndio itakanao. Ustadhi juhudi yake, kwa sababu amefuata kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia baligh anni walau aya, kile unachokipata nawe kitoe, na hii ndio itakayokufaa ustadhi. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni. Hawa wote wakinufaika na hizi Qur'ani, na siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukhitari, umeondoka dunia hii, ile thamarati matunda yatakuwa yanakujia.
Kila akisoma Qurani na wewe hupata. Na alhamdulillah, juhudi namna hizi zatakana, kwa sababu mtu hangoji kila jambo lifanywe. Wewe weza kulifanya, lifanye, kwa sababu upate umepata, kwa sababu upate kunufaika na Uislamu na unufaishe na wale wengine. Na mimi nimekuja hapa kama vile nilivyoelezea, tumeingia kitambo hapa Matumbi. Nafikiri huu msikiti kuujenga mpaka sasa, ikiwa sikosei, miaka 30 au 25. Alhamdulillah, leo msikiti bado umeimarika, waumini wako yatia moyo alhamdulillah. Na mumekuwa na kilio sasa, kwa kuwa waumini wamekuwa wengi, msikiti ni mdogo, na pia shida ya maji. Inshallah tunaye mfadhila wetu aitwa Fatuma Kharus, nitampelekea hii video tumuoneshe. Yeye alikuwa ameshirikiana na dada yetu mmoja akiitwa Khadija Muhammad, lakini juzi juzi Mwenyezi Mungu amemukhtari, amefariki sasa. Lakini Fatuma Kharus alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ampe umri na aendelee kufanya mambo ya kheri. Inshallah tutamjulisha, na ikiwa imekuwa kwake taisir, basi tutakuja hapa tuangalie namna ya kufanya kupanua msikiti, sababu msikiti huu ulikuwa kama wa Pemba, lakini yeye Fatuma Kharusi akaupanua msikiti wa Pemba. Kama umewahi kufika Pemba sasa muona msikiti ni mwingine kabisa. Kwa hivyo inshallah na hapa Matumbi tutafanya hivyo, na tutafanya bidii kuangalia habari ya maji pia, ili huu bila ya maji Uislamu ni shida sana, sababu tumeambiwa kila pahali ni tohara na tohara yatakana ya maji. Inshallah tutafanya bidii tuangalie vile itakavyopatikana inshallah. Na hapa ustadhi, tumeleta baadhi ya hadia. Kwanza ustadhi, hizi zile za hebu ziko garini za ustadhi zilete kwanza hizi za ndoe, tuangalie size yako hapa
Sasa mtihani unaoanza mwanzo ni upande wa ufadhili wa
mwalimu, inshallah pia tutayashughulikia. Hebu jaribu hiyo baba, waitwaje?
Swale Hassan.
Swale Salim, Swale Hassan, ivae hapo, ivae hapo hapo juu, haina neno.
Ale Hassan.
Wewe umevaa kanzu ume Swale Hassan. Zungumzeni ustadhi, tusikize mahitaji yenu, manake bwana ajue.
Sasa bila ikhtisari ni kwamba
La ma biikhtisari bilkamil.
mashaallah, Allahu akbar.
Oh, mashallah.
Tunashukuru sana kwa kufika kwenu.
Naam.
Mungu awabariki, awazidishie dunia wala akhira, awafanyie wepesi wa kila hali juu ya jambo la kheri, na aweze kuwapa nguvu kuweza kuepukana yote ya shari inshallah.
Ya. Amin. Naam. Amin.
Baada ya kuwa ndugu yetu aliongea na nyinyi, manake aliongea na nyinyi ni Sheikh Mohamed yule, na tunajua kwamba kuna baadhi ya mashirika wana uharaka na uzuri zaidi kuweza kusimamia majengo, lakini baada hapo huambia wale wakaazi kwamba sasa tafuteni namna ya kuweza kujiendeleza. Sasa ikawa tunasema ikiwa itawezekana inshallah tuweze kutanguliza hasa katika masala ya kusimamia upande wa walimu, kwamba tupate usaidizi wa hawa watoto wetu wasiweze kurudi nyuma katika masala ya dini, kwa sababu mitihani hutofautiana, lakini wanasema kwamba wasemao fadhfar akhafu dhararain, kwamba lile la afadhali kidogo unaweza anza kuleka kando ukachukua ile la ambalo ni la kutanguliza zaidi.
Liko karibu.
Sasa kwa mfano mtu anaweza kuwa anataka elimu na kunataka na jengo. Sasa ukatanguliza mtu kumpa elimu hata kama chini ya mti kabla ya kuweka jengo. Sasa kwa maana hiyo tukapendekeza kwa itawezekana inshallah, hata kama ni hivi sasa tupate mwalimu, fadhila wa walimu, basi baada hapo wale wa jamaa mashehe kwa hawakurudi, na nyinyi pengine mtakuwa mnasikiza sisi kwamba tumefikia wapi, tutawapatia habari kwamba kufikia hapa bana, wale wamesema wamefanya hivi ama watafanya hivi au hawakurudi, wameshindwa na hii na hili, ili hali iweze kuunganisha moja kwa moja.
Mabruk, mabruk. Sasa ustadhi. Barakallahu fik. Wajua hakuna jambo kama ile ikhlas ya roho. Sijui kama umeelewa mwana ikhlas, kuwa na ukweli na mapenzi. Basi inshallah ma dhalika ala Allah biaziz. Na sisi pia habari ya mwalimu, sijui yuko lo mwalimu hapa Au tulete kutoka kwetu
Mwalimu sasa hatuna sasa. Maanake mimi hapa niko nyumbani kwetu, lakini mimi nafundisha sehemu nyingine inaitwa Chikulu.
Mm.
Ile line ya mtaa kwenda Bofu pale katikati kuna msikiti nasimamia
Basi sasa leo hivi kabla ya kuja hapa au jana, mimi nimepokea simu kutoka sehemu paitwa Kibiboni.
Kibiboni.
Kibiboni iko upande wa Shimba hii.
Okay.
Pale kuna mwalimu ambaye asomesha, aswalisha kila kitu. Yeye ni Mdigo. Lakini leo nikapata simu kutoka kwa huyo mwalimu, akanambia yeye, manake kulingana na hii fujo la corona madarasa nyingi zilikuwa hazisomeshi, na yeye ni mmojawapo alikuwa hasomeshi.
Kabisa simamisha. Na walimu wamesimamisha. Sote ni hivyo hivyo.
Naam.
Elimu.
Sasa yeye akawa hii baada ya fujo la corona kutulia, juzi akaanza kusomesha, na jana na leo. Leo ukiingia madarasa, akaja chairman wa msikiti pale, akamwambia waambie watoto waende zao mpaka tukutane. Yeye kanipigia simu kanijulisha haya. Nikamwambia sawa. Kisha mimi nikampigia simu chairman, kumbe kuna machairman wawili pale. Kuna chairman wa madrasa, kuna na chairman wa msikiti. Sasa huyo nilompigia mimi ni wa msikiti. Akanambia bwana, hapa kuna mwalimu yule uliomuondosha amekuja, ameleta, amekusanya baadhi ya watu ya wazee, ataka kurudi. Sasa na wazee waonekana wana moyo na yeye. Sasa tatizo liliopo ni hapo, ndo wamekuwa hawamtaki huyu aliopo, wamtaka yule wa zamani. Nikamwambia basi nyinyi kutaneneni muamue, alafu mniambie. Sasa ikiwa kumetokea nini, basi nafikiri huyu mmoja tutamleta hapa sisi ili aendelee. Nasikia na nyumba iko ile, sio au
Nataka marekebisho nyumba, nataka marekebisho pia, inaufa inavuja kwa sababu toka mlipojenga msikiti nyumba nayo ilijengwa vile vile.
haya mabati pia mabaya,
Mabati nataka setting ya mabati, ufa pia nataka na zibe nyufa kidogo.
floor
Floor pia nayo pia imetoka pia floor. Hata mlango wenyewe pia nao ukiingia na teke uingia ndani.
imetoka. Basi inshallah tutayarekebisha, hata tutakwenda tutarudi tena. Siku nyingi hatujaja hapa.
Sasa na kheri, maanake sisi nasi kuwapata nyinyi pia imekuwa kama ni kheri kubwa, sababu tumetapaka tumetembea tembea kwa wenzetu tukamalamisha ndio tukapata hizo namba, lakini ilikuwa hatujui tuanze wapi ama tuende wapi kwa sababu
Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Haya, kuna na kanzu za wazee tumewaletea bwana. Ijumaa mvae kanzu. Hebu maalimu waganyie
Yako
na wewe mwenyewe maalimu, wala tansa qismak. Zatoka Omani hizo. Njoo wewe. Nasema vizuri wewe, alhamdulillah. Wewe unaitwa nani? Abubakar. Abubakar Uthman eh? Ah. Waishi wapi? Oh, waishi Matungu.
huwa hivi
Babako nani? Oh. Ah, basi bidhaatuna ruddat ilaina. Abubakar, Abubakar, basi umesoma vizuri wewe. Bidhaatuna ruddat ilaina bwana. Pesa ziko wapi? Ishapotea? Mempa mama sio? Ah, sawa. Ah, basi kakae. Itakutosha hiyo?
Kila mtu ametosha yake. Hussein, ah, haina la. Yako imekaa wapi? Akhata wapi? Umechukua yako?
Ile itakuwa itakwenda itakuwa na ingine.
Nani Moja jaribu.
Nitakuletea senti yako. Njoo wewe unaitwa nani?
Hiyo nakata tu, si lazima ingene sawa.
Ah, njoo. Waitwa nani?
Kafanya marekebisho tu juu kabla. Inshallah.
Huko.
Inshallah. Angalia na nyuma chupa.
Chumba cha mwalimu eh?
Chumba cha mwalimu.
Haya.
هذا المكان الذي ينام.
Eh, الذي ينام أستاذ يعني.